Labda jambo au unapigia mstari mambo ambayo ni muhimu, si ndio? Kwa hivyo nimesema tunazungumzia leo, kuhusu mofimu. Na leo usisahau tarehe 20. Kwa hivyo mofimu ni sehemu ndogo sana zaidi, ni sehemu ndogo sana au ndogo zaidi, ni sehemu ndogo sana ya neno ambayo huwasilisha maana, ambayo huwasilisha maana ya kisarufi. Au unaweza kusema, utapata baadhi ya vitabu vinasema kuwa ni kipashio kidogo zaidi, ni kipashio kidogo zaidi au kidogo kabisa chenye maana kisarufi. Kwa hivyo ukisema maana hizi zote mbili nakupa yoyote, ukisoma yoyote, useme hii ya kwanza au ya pili, ukiulizwa mofimu ni nini. Muhimu sana huwa lazima nione ni kipashio kidogo kabisa. Nikiona umesema ni kipashio, unasema kina maana ya kisarufi, nakupa. Ukisema ni sehemu ndogo sana ya neno, lazima useme ni sehemu ndogo sana, useme ni sehemu ya neno. Ukisema sehemu ya neno umekosa. Unasema ni sehemu ndogo sana ya neno ambayo huwasilisha maana nini? Ya maana kisarufi. Ni sehemu ndogo sana ya neno. Usiseme ni sehemu ya neno. Lazima iwe ndogo, lazima iwe ndogo sana. Kisha unapaswa kujua kuwa mofimu inaweza kuwa irabu, inaweza kuwa irabu moja, inaweza kuwa irabu moja, inaweza kuwa konsonanti moja, au hata inaweza kuwa neno kamili. Kwa hivyo mofimu inaweza kuwa irabu moja tu au konsonanti moja tu, inaweza kuwa neno samahani. Kwanza ningekwambia inaweza kuwa pia silabi. Inaweza kuwa silabi au inaweza kuwa neno moja kamili. Kwa hivyo mofimu inaweza kuwa irabu, inaweza kuwa konsonanti moja tu. Yaani hapa ni irabu kama vile a. Unaona irabu a peke yake. Inaweza kuwa konsonanti kama k peke yake. Inaweza kuwa silabi kama ba. Na inaweza kuwa neno kamili, neno kama baba. Mofimu inaweza kuwa hivi. Ni hizo nne peke yake. Hapo umeelewa? Haya. Na huwa kila wakati nakwambia uandike kabla sijakuja darasani. Kwa nini huwa nakwambia uandike? Ndio nihakikishe umesoma. Nikikwambia soma kabla sijakuja, nimezoea wanafunzi. Nikija mlisoma ndio, mlisoma ndio. Hey, utashangaa. Ningekuja tu hapa nikufunze tu hivi nikuelezee, lakini utaelewa vizuri kama umepitia kwanza. Kwa hivyo ukiandika lazima utakuwa umeshapitia. Huru na mofimu tegemezi. Na wakati unaandika tegemezi, angalia huwa tunakosania wapi? Hapa ambapo tegemezi tunaona hakuna mahali kuna na, inapaswa kuwa hivyo, kwa sababu ukiongeza na nitakutoa Makosa ya kisarufi. Kwa hivyo mofimu huru na mofimu tegemezi. Tuanze kwa mofimu ipi? Mofimu huru. Mofimu huru huwa inajisimamia kama neno kamili. Hujisimamia. Hujisimamia kama neno kamili. Yaani ina maana kuwa huwa utapata pale kwenye kitabu umeambiwa hujisimamia nini? Kimaana, si ndio? Umeambiwa hujisimamia kimaana, umeandika nini? Ni sawa, ni vile tu nasema hujisimamia kama neno kamili. Wakati wote mofimu huru ni neno kamili. Yaani imejisimamia kimaana bila kuongezewa, si ndio? Viambishi vingine, imejisimamia kimaana. Na mfano wa mofimu hii huru ni kama baadhi ya nomino. Baadhi ya nomino kama vile baba, mama, samaki, dirisha, kabati, njia, shangazi, bata, miwani, Kenya. Haya, ongezea zaidi. Tumesema baba, mama, dada, nyumba, kuku, Alhamisi, Juni, yani mwezi wa Juni, Dhurea, pia bata. Mofimu huru pia inaweza kuwa viwakilishi kama vile mimi, sisi, wewe, nyinyi, yeye, wao. Vizuri. Au ikawa kivumishi au vivumishi kama vile robo, bora, nadhifu, hodari, stadi, theluji, samani, vitenzi. Sijakwambia ni kwa vitenzi vihusishi, wewe tunazungumzia vivumishi. Vivumishi kama vile ongezea safi. Safi umeandika kadha. Kumbuka kuwa inaitwa mofimu huru. Inaitwa mofimu huru kwa sababu haiwezi ikagawika zaidi. Si ni sawa? Haiwezi ikagawika zaidi. Kisha kuna mofimu tegemezi. Na tumesema mofimu tegemezi pia inaitwa nini? Ambata. Ambata ndio wanapenda sana kutumia kwenye mtihani, watakuuliza ambata. Kutokana na kuambatanishwa. Kwa hivyo hii ni mofimu isiyoweza kujisimamia kutoa maana kamili, si ndio? Lazima iongezewe nini? Viambishi vingine ndio iweze kuleta nini? Maana. Umeandika nini? Tusome kwa pamoja.
Mofimu funge ni zile ambazo haziwezi kujisimamia ila kwa kuambatana na nyingine. Kwa mfano, kwezi haiwezi kujisimamia hadi iwekwe kiambishi awali.
Haya, vizuri. Kwa hivyo mofimu tegemezi nimekuambia haiwezi ikajisimamia kimaana, si ndio? Haiwezi ikajisimamia kimaana, hata haiwezi ikasimama peke yake mpaka iongezewe viambishi vingine. Na mifano ya mofimu tegemezi ni kama nomino kama vile mtu. Kuna m na kuna nini? Pia kuna kikombe. Zote zinaweza kugawanywa. Kikombe kuna ki na kuna nini? Kombe. Haya, nini tena? Mti. M na ti. Aha. Kwa hivyo andika mti kama huna mti, kama una kikombe andika kikombe.
Zile umeandika pia zinatosha, unaongezea tu pale kando. Vivumishi, kivumishi kama vile angu, kivumishi kama eupe, yaani unasema changu, au unaweza kusema mweupe, eupe, au unaweza kusema mpole, unasema mpole. Na kitabu kimekwambia pia hii ni funge, si ndio? Pole. Pia mofimu tegemezi inaweza kuwa wakati wote ukipata mofimu tegemezi hakikisha kuwa inaweza kugawika. Inaweza kugawika, unaweza kuigawanya. Ndio sasa unajua ni mofimu tegemezi. Mifano ambayo umepewa tusomee. Mifano zaidi. Kwa pamoja, kwani kila mtu hajaandika?
Mwana, maji, mwanamaji, mwana siasa, mwanasiasa, changa moto, changamoto, gugu maji, gugu maji, nusu kaputi, nusu kaputi, mja mzito, mjamzito, mwana chama, mwanachama, mwana mume, mwanamume.
Mwana maji, mwana maji, mwana siasa, mwanasiasa, changa moto, changamoto, guu maji, gugu maji, nusu kaputi, nusu kaputi, mja mzito, mjamzito, mwana chama, mwanachama, mwana mume, mwanamume. Si ni sawa?